Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata wai sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sari unajua na maanisha, so kwa bidii nilitenda wema wa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini uliponitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante we Baba.
Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori kalikali zote ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba haupitwi na stori zote kali. Kikubwa jiunge nasi ili usipitwe na stori zote. Unaweza ukajiuliza, nimeanzisha hii video clip fupi ni kwa lengo moja tu, uweze kumuona Abiud. Nadhani tumeshuhudia ngoma mpya ya Roma Mkatoliki, wengi walikuwa wanatamani kumfahamu Abiud ni nani ambaye amesimama kwenye chorus. Chorus ni kali sana, yani imesimama vizuri sana, na Watanzania wengi sana mashabiki wa Roma walikuwa wanatamani kumfahamu Abiud ni nani. Kwa hiyo hiyo video clip fupi ambayo nimekuanzishia mwanzo, huyo ambaye umemuona ndiye Abiud, kijana mwenye kipaji ambaye anaweza kupiga biti kwa kutumia mdomo, lakini pia akaimba na akapiga ngoma. Ni kijana ambaye ametoka Kigoma akaenda Dar es Salaam kutafuta ugali, na amekuwa akitumia kipaji chake cha kuimba akapela nyimbo za wasanii mbalimbali ambazo zimehit, anaziimba kwa mfumo wa akapela akipiga biti kwa mdomo, na amekuwa akijipatia kipato akitengeneza pesa. Kikubwa tonge linakwenda mdomoni. Sasa Roma ameamua kushare pia video clip nyingine fupi ambayo inamuonyesha Abiud akifanya akapela ya wimbo mwingine na kumtambulisha rasmi kwa Watanzania kwamba huyu ndiye Abiud ambaye Watanzania walikuwa wanatamani kumfahamu na kujua ya kwamba Abiud ni nani. Roma Mkatoliki baada ya kuposti video hiyo ameweza kuandika yafuatayo: ilikuwaje, walikutana wapi na Abiud mpaka akazungumza naye na akakubali kufanya kazi na Roma Mkatoliki. Lakini pia ngoma imekuwa kubwa sana, ni moja kati ya hip hop song ambazo kwa sasa tangu huu mwaka umeanza, naweza nikasema ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Sasa Roma Mkatoliki baada ya kuposti video clip fupi ambayo anamuonyesha Abiud akiwa anaimba, ameweza kuandika yafuatayo. Tuone hapa ni kitu gani ambacho Roma amekiandika kuhusiana na Abiud, lakini pia tujue kiundani zaidi Abiud na Roma walikutana vipi. Roma ameanza kwa kuweka hashtag ya Abiud, anasema nilimuona mitandaoni miaka kadhaa nyuma nikavutiwa sana na kipaji chake. Mwaka jana mwezi Julai nikaweka posti kuwa ninamtafuta sana kwa anayemfahamu anilink naye, yani aniunganishe naye. NilishaMzoom nikaona anafiti sana kwenye moja ya ngoma zangu. Anasema namshukuru sana fans walionisaidia kunijibu kwenye comments ni wapi naweza kumpata. Bila but maua mengi kwa Grayson Gideon wa East Africa Radio. Huyu ndiyo alisimamia show yote mpaka akamfikisha Abiud Tongwe Records kwa Bin Laden na akafanya ngoma yangu moja haijatoka bado, sio hii, kwamba hii ni ngoma nyingine, kuna ngoma nyingine ambayo bado haijatoka. Kwa hiyo hii ni ngoma ya kwanza, kwa sababu Roma hapa anasema kwamba maua mengi sana kwa huyu jamaa wa East Africa Radio Grayson Gideon, ndio ambaye alisimamia kila kitu, akampeleka Abiud Tongwe Records akarekodi kwa Bin Laden na akafanya ngoma moja ambayo bado haijatoka pia. Anasema hapa fast forward the story, kwamba tukiipeleka faster faster story, unyama aliofanya kwenye hiyo ngoma ndio ulinifanya zaidi nimkubali sana. Nikamtoa Tongwe tukampeleka kwa producer Bear Beats, Tukampa maua yake, na hiyo ndiyo ngoma tunayoisikia sasa, Nipeni Maua Yangu. Natamani wimbo huu umfungulie dunia na watu wamzingatie uwezo na kipaji chake kama ambavyo mimi nimetenda kwake. I guess leo tutakuwa naye pale FNL ya East Africa TV. Maua mengi tumpe Abiud please. Ukikutana naye huko mtaani popote pale, muungie chochote kitu mwanetu aendelee kuishi na utakuwa umemuongezea tabasamu na Mungu atakubariki sana. Akamalizia hapa kuweka vimoji vya makopakopa. Kwa hiyo kuna ngoma ambayo walifanya Tongwe Records lakini bado haijatoka, na baada ya kufanya hiyo ngoma Roma akavutiwa zaidi na kipaji cha Abiud, ikabidi ampeleke kwa Bia Beats ndo akafanya hii ngoma. Kwa hiyo hiyo ni ngoma nyingine ambayo haijatoka. Kwenye comment section hapa watu ni wengi sana ambao wameguswa na hiki ambacho Roma Mkatoliki amekifanya. Tukianza na Baraka Mpenja, yeye ameandika kwamba huyu ndiyo huyu mwamba kaua sana, hongera sana mtu imara, akamtagi Roma Zimbabwe. Lakini pia Roma akajibu kwamba Mpenja mido kisheti mido bamia, nakubali mzee wangu. Lakini pia huyu mwingine anasema mtazamaji wa ITV kula chuma hicho. Huyu mwingine anasema huyu mwamba ameimba kiitikio, yaani ukisikia kiitikio basi ndo hicho kilichoimbwa hapo. Huyu mwingine anasema unyama mwingi kwake, ngoja nikasikilize tena baba. Huyu mwingine anasema mbona huyu mwamba ameimba kiitikio kizuri sana lakini hana jina kubwa, nadhani huu ni wakati wake sasa wa kuchanua. Huyu mwingine anasema Mungu kampitisha kwenye njia ya hip hop, kamfikisha makao yake ya Injili, always God did through an expected way. Lakini pia huyu mwingine anasema anaonekana anajua kuimba sana. Huyu mwingine anasema hana akaunti Instagram, tumpe maua yake ili tukuze na akaunti yake. Huyu mwingine anasema hongera sana blaza, hii ni kubwa sana kaka, Mungu amsaidie, hii iwe ndiyo milango kwake na aweze kutoka. Kwa hiyo comment ni nyingi sana. Huyu ndiyo Abiud ambaye ameshirikishwa na Roma kwenye ngoma ya Nipeni Maua Yangu. So una nafasi ya kutochea maoni yako kwa story hii, lakini ni kusi kwa story nyingine nyingi sana, lakini pia kwa uwezo ambao Abiud ameuonyesha kwenye hii ngoma ya Roma, tuachie maoni yako, umekionaje kipaji chake? Nadhani watu wengi ambao wana uzoefu mkubwa na kupita baadhi ya maduka makubwa pale Dar es Salaam. Ukienda kwa mfano kwenye duka la Jonijo Hair, amekuwa mara nyingi sana akienda pale akiimba live, anapata chochote kitu japo ni kidogo, lakini watu wamekuwa wakimtunza pesa ambazo kidogo kikubwa tunasema tonge linakwenda mdomoni, lakini siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na huu ni wakati wa Abiud. Tunasubiria pia kuona hiyo ngoma ambayo Roma alifanya kwa mara ya kwanza na Abiud, na ngoma hiyo ilikuwa produced pale Tongwe Records, na Roma akavutiwa zaidi na kipaji cha Abiud, ikabidi waje kufanya kazi kwa Bia Beats, na amefiti vizuri sana kwenye hii ngoma ya Nipeni Maua Yangu, moja kati ya ngoma ambayo kuichambua inahitaji moyo sana kutokana na vitu ambavyo Roma amevizungumzia, lakini najua ni moja kati ya ngoma kali sana. Tuachie maoni yako, ni kusitu kwa story nyingine nyingi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati tunapokusogezea.